Ni siku chache tu zimepita tangu tuone mzozo kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Mlimbwende ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa urembo na wanamitindo ambaye anaitwa Hamisa Mobetto. Ifahamike tu Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz hawa ni wazazi ambao takriban miaka kadhaa walikuwa kwenye mvutano mkubwa sana, lakini juzi kati tumeona namna ambavyo wamekaa chini na kuzimaliza tofauti zao. Hofu ilikuwa ni kwa Diamond kuto kumwamini Hamisa Mobetto, kusema kwamba yule mtoto sio wa kwake, mtoto sijui wa nani na nani na nani. So luma zikawa nyingi sana, lakini hatimaye wakakubaliana kwenda kupima DNA, na sasa hivi Diamond Platnumz roho yake iko safi kabisa na amekubali kabisa moja kwa moja kumlea au kumtambua Dylan kama ni familia yake au damu yake. So hofu ilikuwa kubwa ni namna ambavyo Mama Dangote atapokeaje, kwa sababu Mama Dangote na Hamisa Mobetto ni watu ambao walikuwa hawaelewani, na chokochoko za kumkataa mtoto Diamond zilianzia kwa mama mzazi wa Diamond. Yeye ndo alisema mimi kama bibi sina imani kabisa na Hamisa Mobetto, hii kwamba ni damu yetu. So ikapelekea Diamond Platnumz kukataa naye kusema Hamisa, hii mtoto simuamini kama sio kwangu na vitu kama hivyo hapo. Lakini familia ya Diamond Platnumz sasa hivi imempokea Dylan kama damu yao au wanamtambua kama mtoto wao, mmoja kati ya watoto pia wa Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond Platnumz ana watoto ambao tayari ashazaa na Zari amezaa naye watoto wawili, lakini pia kuna mwanadada kutoka nchini Kenya Tanasha Donna amezaa naye mtoto mmoja. Mwingine ndio huyu hapa ambaye Dylan, ambaye ilikuwa inapelekea kuto kumwamini Hamisa kwamba yule mtoto Diamond ni wa kwake na vitu kama hivyo hapo. Bwana, kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameonekana pande za Mlimani City akitoka pamoja na Hamisa, lakini pembeni yake akiwa na mtoto wake Dylan. So hii ni moment ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana. So kwa mara ya kwanza Diamond amemtoa out mtoto wake, amempeleka Mlimani City pale. Inasemekana ametumia pesa nyingi sana kumfanyia shopping, ina maana amemfanyia shopping kubwa sana mtoto, kwa sababu miaka kadhaa alikuwa ipo naye karibu naye. So Dylan alikuwa muda mwingi yupo na mama yake. So Diamond alikuwa yuko busy na mambo yake, lakini sasa hivi ame play part yake kama baba, yani unajua ile, kwa sababu ukiangalia nafsi na msuta ni kitambo kirefu sana, hajapata time ya kukaa na mwanae, kuzungumza naye, hata kumtoa out na vitu kama hivyo. Inavyosemekana Diamond bwana Mlimani City ametumia so chini ya milioni 25 kumfanyia shopping mwanae, lakini za chini chini inavyosemekana bwana, Wambea wanasema kwamba Diamond Platnumz ana mpango kumbadilishia nyumba ambayo anakaa Hamisa. Sasa hivi anataka kwenda kumpangia nyumba nyingine expensive kwa ajili tu ya matunzo ya mtoto wake. Jamaa anaonyesha namna gani ambavyo yupo serious na ameguswa na amejisikia vibaya. Unajua kukaa muda mrefu takriban miaka miwili mitatu, mtoto umemsusa, hauamini kama damu yako, alafu mwisho wa siku unakuja kugundua ni damu yako, ni kitu ambacho kama baba, kama mzazi lazima ujisikie maumivu, kwa sababu anaona namna ambavyo alikuwa anawafanyia outing wakina Tiffah, wakina Nillan, wakina Naseeb Junior, lakini hata ilikuwa ikifika time ya birthday ya Dylan, Diamond alikuwa posti kabisa. So ni kitu ambacho kimemuuma sana, ndio maana akaamua kutoka na familia yake, kwa sababu sasa hivi yeye na Hamisa hawana mahusiano, ni wazazi, lakini minong'ono imekuwa mingi sana kwa sababu watu wanamjua Diamond bwana ni mtu ambaye chapa ilale, so anything can happen. Inawezekana ukaribu wake na Hamisa ukaamsha mambo mengine na nini na nini, lakini watu jana wakawa wanamtania sana Zuchu mtandaoni kusema kwamba Zuchu awe makini na ujio wa Hamisa Mobetto kwa Diamond Platnumz. Na ukiangalia bwana Hamisa Mobetto ni mwanadada fulani hivi ambaye yuko na muonekano fulani hivi, yuko vizuri. Yani in short, ukimwangalia Hamisa Mobetto ni mtu ambaye kakamilika kila idara, yani kiukweli Mwenyezi Mungu amemjalia, yuko na muonekano mzuri, yuko na shape nzuri. So Diamond ni mtu fulani hivi anapenda kutoka na madem fulani hivi. So yawezekana ukaribu wao kwa ajili ya mtoto ukaleta au kaamsha mambo mengine, lakini mimi na hiyo hatujui. Cha msingi tusubirie tuone namna ambavyo Diamond anamhudumia mtoto wake. Hili ni jambo zuri sana. Watu wengi sana wamempongeza sana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti Picha ikimuonyesha yeye akiwa na Hamisa pamoja na Dylan, wakiwa pande za Mlimani City pale. Lakini kumbukwe, Diamond Platnumz pia ni balozi wa Mlimani City pale, so ndo maana ikawa rahisi yeye kuwapeleka familia yake pale na vitu kama hivyo hapo. So kama bado hujasubscribe, basi unaweza kusubscribe ili uweze kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ciao.